Nachotaka ni wewe tu. I just want to equip saints, especially the worship leaders, into just understanding the dynamics of leading worship.
5, 8 years. Oh yes, oh yes. Thank you very much for always watching my content pale hapa YouTube. Mazee, nashukuru tena sana. I continue asking that you continue subscribing and watching and liking and leaving a comment. Oh yes, mpenzi mtazamaji wa Life Garage, I told you this is the segment that we celebrate people wakiwa wako live. Saa hii tu, si ati ameomoka au ama amekufa ndio tunakucelebrate. No, tunakucelebrate tu mtu akiwa sahi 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 sahi. Life Garage, Mihona Kenyanized, kijana mchana koti bila koti avangi koti, anakupigia saluti maana ameokoka, amekata tiketi, anaenda mbinguni by faith. Tunaingia na chorus yake ndio ujue. Sasa hii unajua ukimuona utasema huyu by then anakuanga nani, lakini akiimba tu wimbo utajua tu ni nani. Oneni hiyo wimbo, sikieni hiyo chorus, twende kazi.
Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Yeah.
Haleluya. Nini? Kwanza jina yako ya M-Pesa ukinitumia 3K saa hii itakuja gani? Mwenye naenda kunitumia.
Emma Omonge.
Emma Omonge.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Hukubadilisha ikuwe XYZ nini nini? Kwa nini?
Si ndo jina langu, sasa hizi jina ambayo si ya kwangu.
Ah, hiki Kiswahili bana si cha Suba. Hiki Kiswahili hiki si cha Suba hiki. Hakuna watu wa Suba waongee hivi.
Unajua Suba, kila ujue kama tunapakana Tanzania, it's very close to Tanzania.
Ah, ndio sababu ulitoa accent hii.
Yes. Not really, but raundi Kenya, nina jamaa Mombasa and I love lugha.
Hapo sasa Mombasa. Ehe.
Napenda lugha, so
Primary ulienda wapi?
nilisomea Kisumu,
Shule inaitwaje?
mtu Pandi Primary School. Nikaenda St. Teresa's Girls High School.
Ah. Hii Eastleigh?
No, nilienda Kisumu.
Ah.
Nimefanya counseling psychology, University of Nairobi, nikafanya public relations, Nairobi Institute of Business Studies, NIBS.
Needs. Ehe.
So yeah. Basically nimefanya those two courses.
Oh, wow. Kwenu mko ngapi?
Tuko watatu.
Wewe ni first, second?
Nyumba mamangu. Ya mimi ni first born, kuna mdogo wangu kijana, mvulana, alafu tena mdogo wangu msichana.
Ah.
Yeah.
So ulianza kuimba lini?
Nilianza kuimba nikiwa bado kijana mdogo sana. Nikiwa bado mdogo katika shule ya nursery. Nikajitegemeza of course through primary school, through high school. Alafu sasa kufanya kama huduma ile mtu anabarikiwa wakati naimba na mambo kama yale, ilikuwa after school. So nika join praise and worship ambao nilikuwa naimba na wao. Na the rest is history. So nimeweza kuinuka from that side, from that time.
Wow. Which is your favorite food?
I love chapati, I love fish, I love chicken, pilau and biryani.
Hizo zote.
Yeah.
Sasa kwa hizo zote chagua the best. Ile una.
Chapati any day. I love mango. I love cucumber, but I love watermelon. Napenda kadhaa. I love watermelon, I love lemon, but lemon for detox too. Yeah, but I love mango ni vile zinakuanga seasonal, but watermelon na siku zinakuanga every time. So I love watermelon.
Ehe. Apart from sasa kuimba wewe sasa maybe business unafanyanga gani?
I do interior decor.
Ah.
Yeah, we flip spaces and make them look beautiful.
Ehe.
We can source accessories for you. You can consult. We to design a space and all that. I love discovery.
Discover. You want to discover things in those discover.
I want to discover. I just love discovery. It's a good family car.
Ah.
I would prefer it.
Wow.
Yeah, because I'm a family person.
Wow.
Napenda familia.
Umebarikiwa.
Amen.
Finally, your dream the next 10 years, your desires in the next 10 or 5, 8 years.
I just want to equip saints, especially the worship leaders, into just understanding the dynamics of leading worship and just equipping them to lead. It's really in my heart to just equip fellow saints. Revival is here with us, so it's important that we just equip them by reason of teaching them the word, ethics of just being a worship leader, a lot of things. Just let them be on the know-how based in the word on how to do it.
Wow.
So 10 years to come, inspiring more lives.
Wow. Wow.
Yes. Yes, now this is the thing. I would not advise you to sing like Emma Omonge because you cannot. You are unique, uniquely made by God to do your thing. So You can only look at what I'm doing as a suggestion, but just make sure you are yourself, authentic self at all times. So it is possible to craft your own way, guided by the Holy Spirit, but do not copy someone else. That's how you stop being original. So you can become, because it is possible, and we've paved a way for you, and we've shown you guys that it is possible to become. So keep pushing and be your authentic self. That's the only way God is going to use you mightily. Be your authentic self.
Wow.
God bless.
Thank you very much. Kwa hivyo mtazamaji wa Life Garage, mmemsikiza vizuri sana Emma Omonge, kama haimbi, yeye ni mnini, vitu zinapenda. Kwa hivyo thank you very much. Tuonane tena. Keep watching Life Garage. Mimi ni kijana mtana koti bila koti, zivangi koti, na nimekata tiketi nenda mbinguni by faith. Yani nimeokoka na si jokes. Tukutane in the next segment.